Uongozi, organization ya chama na mifumo. Kwenye uongozi tulisema viongozi wanaheshimu watu, wanyenyekevu, waadilifu, waaminifu, wanaofahamu tunayo kazi ya kuhudumia watu. Kwenye organization tukaimarisha taasisi, tukaimarisha vikao, tukabadilisha idadi. Kwa mfano tulikuwa tuna halmashauri kuu ilikuwa na wajumbe karibia 400, tukawapunguza mpaka 160 ili vikao viwe effective. Tulikuwa na kamati kuu ina watu karibia 30, tukapeleka wakabaki 24, na vikao vingine. Lakini pia tukaboresha organization ya chama kutoka ule msingi wa chama balozi na watu 10, tukafanya tathmini pana ambayo sasa ikatambua balozi pamoja na ngazi ile kutoka watu 50 mpaka 300. Kwenye mifumo tulijenga mifumo ya mawasiliano imara na madhubuti kabisa, na mimi nimeshiriki kuisanifu. Sasa nataka kuambia, baada ya hapa tukafanya kazi kwa miaka 5, tukaenda kwenye uchaguzi, tumeshinda. Baada ya hapo mwaka huo huo wa 2020 nikateuliwa, namshukuru Mungu, namshukuru mamlaka ya uteuzi kwa mbunge, kwa nimehudumu kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo nikateuliwa kwa balozi ambayo nimeshaifafanua. Kutoka mwaka 2021 kulianza kuonekana viashiria vya utofauti. Viashiria vya utofauti wa mwelekeo wa sera, licha ya kwamba mwelekeo wa sera ulikuwa ni ule ule. Viashiria vya utofauti kama wa ilani hivi au mwelekeo wa uongozi, wakati ilani ilikuwa ile ile kutoka mwaka 2020. Lakini pia unaona approach ya uongozi ikawa tofauti. Mimi nilitumia nafasi hii kusema, na sisi viongozi huwa tunasema mahali pengi, tunasema na wasaidizi wa rais, tunawaeleza maoni yetu, na nilitoa maoni wakati wote, na naweza kukiri hapa nimezungumza, viongozi tumepewa nafasi ya kuzungumza na wasaidizi wa rais akiwepo mkurugenzi wa usalama wa taifa. Nimezungumza na wao wote isipokuwa huyu wa sasa hivi, lakini wale wote wa mwanzoni pale mimi nimezungumza nao sana kuwapa maoni. Baadaye nikasema mengine haya wasikilize, wacha niwe na share mtandaoni, kwa sababu kuna wengine wanaandika vitabu. Mimi nimesema kitabu sitaandika, wacha nizungumze mtandaoni kama hivi, mnasikiliza story, uzoefu wangu wa uongozi, wanaochukua wanachukua na ambao hawachukui hawachukui, basi hivyo. Nikaanzisha inaitwa shule ya uongozi. Hii ni awamu ya pili ya mtihani nimeupitia kwenye kusimamia haki. Shule ya uongozi kuna vipindi 10, nimezungumza purely mambo ya elimu, ya nchi, tulikotoka, tuliko, tunakokwenda, uchumi, maendeleo, jamii, kila kitu, na kutoa mifano ya namna ambavyo mimi nimepita maeneo tofauti tofauti. Nikaambiwa acha. Hii nimeshaeleza kwenye kipindi kilichopita, acha. Nikasema kwa nini niache? Nikagoma kuacha. Baadaye nikapewa mashtaka kwenye Chama cha Mapinduzi, nikashtakiwa, nikaapia mbele ya kamati ya udhibiti na nidhamu chini ya Mzee Mangula, nikahojiwa, nikawapa uthibitisho na ushahidi kwamba ninachosimamia ndio kweli tupu na haki na iko kwa maslahi ya CCM. Sikuwahi kupewa barua yoyote kama mimi ni mkosaji au kupewa onyo au kupewa karipio kwa mtindo huo. Nikaendelea. Baadaye nikaitwa TCRA kwamba bwana, wewe hauna mkurugenzi wa uzalishaji, unatakiwa uweke mkurugenzi wa uzalishaji kwenye shughuli yako ya uongozi. Nikasema mimi sio TV, mimi nazungumza tu kuhusu maisha yangu, unielewa? Ni kama vile watu kule TikTok na wananifuatilia hapa, wanazungumza kuhusu maisha yao. Nawekaje mkurugenzi wa uzalishaji na mimi sio televisheni? Kwa mfano hapa nilipo niko peke yangu, hakuna hata mtu mmoja anisaidia, mimi ndo nabonya bonya. Kwa hiyo mimi na mkurugenzi wa nini? Mimi sio taasisi. Lakini ndani pale kamati kinaambia, bwana wewe unatuletea matatizo haya, mambo yenu wenyewe wakubwa. Sasa nikasema mambo gani? Mimi sina mambo hayo na wakubwa. But anyways tukasema sana, nikasema achana na shule ya uongozi. Tukaanza madarasa ya kukutana physically, mtu mmoja mmoja, tunakodi ukumbi, tunazungumza kuhusu mustakabali wa nchi yetu. Baadaye mkuu mmoja akaniambia, bwana vipi, unataka nini? Nikasema mimi sitaki kitu. Unataka tukupeleke wapi? Nikasema hapa hapa bungeni panatosha.
Basi ilipofika siku nikateuliwa kwa balozi. Nikaenda Malawi na haraka sana, nimeteuliwa saa 1 usiku, saa 2 asubuhi kuapishwa, nikaapishwa. Baadaye nikaenda Malawi nikafanya kazi, namshukuru Mungu huko. Nimeichapa kazi kweli kweli. Wale wote wana dhamana ya kujua wanafahamu jambo hili. Nikaanza kuona, niliamini nimepelekwa kule tuchape kazi, lakini mbona kazi haifanyiki? Kila ukishauri hawatekelezi, ukishauri hawatekelezi, ukishauri hawatekelezi. Vingine mnafanya kwa mafanikio makubwa, lakini yangekuwa kifani kama wangekuwa wanatekeleza kutoka nyumbani. Hii kero mabalozi wote wanaijua. Tukatoka hapo nikapelekwa Cuba. Tunapata kitu fulani kizuri, lakini nasema kama wangekuwa wanasikiliza nyumbani tungekuwa na mafanikio kifani. Sasa inauma, inaumiza wanafanya kazi hizi. Vikwazo nyumbani ya nchi, kwa nini haiwi kama inavyotakiwa kuwa? Hamna, vikwazo, vikwazo, vikwazo. Hapa nimekusanya kutoka 2021 mpaka kipindi tunafika sasa hapa, bado vikwazo, vikwazo, vikwazo. Na unafuatilia of course nyumbani, unasikia mambo yanayoendelea, mara unajua bandari, mara unajua sijui watu wanatekwa, watu wanauliwa. Nasema mimi pia ni Mtanzania, kwa nini wanafanya vitu hivi nyumbani? Nilipoona Januari mwaka huu kwenye mkutano wa kupata makamu wa mwenyekiti wamegeuka na sasa wanataka kugeuza mkutano ule wa kupata mgombea urais. Nikasema hawa wanamaanisha. Hii miaka 4 nilikuwa na mashaka mashaka nao kwamba huenda wameamua tu kusahau maslahi ya nchi na maslahi ya watu. Labda watashtuka tuendelee kuwasukuma kwa barua na kupiga simu. Nikajua Januari wanamaanisha hapa ni tumetekwa, tumetekwa, wako wahuni wanasimamia show hii ya serikali na chama na wameamua kujisimika ipasavyo. Ndio nikaongea na watu kadhaa, mbona hichi kitu sicho, kila mtu anahuzunika, lakini kusema hapana. Nikawaambia watu kadhaa, mimi kama hamsemi nitaacha kazi ya ubalozi, niwe huru kusema. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie hii kazi mimi niliacha nikitambua hasara zake, nikitambua kwamba ni sawa sawa na kuwa sifuri, lakini nitabaki na uhuru wangu na uhuru wangu wa kuweka maoni yangu hadharani. Kwa wala sijafanya kwa bahati mbaya. Nilijua kwamba ni heri nipoteze fursa yangu binafsi, lakini nishirikiane na watu wenye dhamira njema kusema kweli. Of course nilipokuja nimejiuzuru, tumeanza kusema, nimegundua nikitazama watu hivi huwaoni, ila wanakuunga mkono, ndio kazi nzuri sana, lakini hawaonekani. Lakini mimi sijali nani yupo anasema kweli, mimi sijali. Ninachojali mimi niko naisema kweli. Sasa nimesema leo baada ya kuwa tumewashauri sana, huu uchaguzi umekaa vibaya kwa sababu kadhaa. Moja, kwanza kabla ya uchaguzi, utendaji wa serikali, mimi ukiniuliza, umedhihirisha udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Narudia tena, ni kama nchi haina mwenyewe, watu wanatenda wanavyotaka. Hii ni familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu, unielewa. Unaweza kumwambia mtu asifanye chochote na hakuna wa kufanya chochote, unaenda kumshtaki wa juu yake hafanyi chochote. Mimi nimepanda daraja za kushtaki watu hawatendi kazi, kuanzia katibu mkuu nje, nimekwenda kwenye wizara za kisekta, nimekwenda kwa ofisi ya waziri mkuu. Hii ni shuhuda, anajua ndugu Majaliwa. Nimetoka kwa ndugu Majaliwa, nimekwenda katibu mkuu kiongozi, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Nimekwenda ofisi binafsi ya rais, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Wakifanya wanafanya kidogo hivi, alafu wanapotea. Nikajiuliza, kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara au kitu gani? Nikasema hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya mshahara, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Kwa nikasema hawa wanamaanisha hawa ni wabinafsi. Lakini nimehuzunika na jeuri waliokuwa nayo.
Sasa leo nataka niwaambie hivi, nilivyoona mchakato wa uchaguzi umechakachua kwenye Chama cha Mapinduzi. Walivyochakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, nikaona tena na ndugu wetu watu wa upinzani, watu wa kina Chadema kidogo wanapigwa pigwa hivi, yani kwa maana ya wanapigwa pigwa daflao hivi, hawawezi kufanya kazi, mara ofisi imefungwa. Hey, ni kama kuna kesi hivi ya madai, lakini ukitizama vizuri ni kitu orchestrated na mamlaka. And then nikaja kuona habari ya Tundu Lissu wamemkamata na sasa inakwenda mbali. Tunakwenda tena, naona Chauma iliyokuwa inazungumza ubwabwa tu mara imegeuka, imekuwa ina nguvu kubwa na uwezeshaji wa hali ya juu. Haya, ratiba imefika, fomu zimetolewa. Kuna mambo ya kuchakachua mengi kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi umekuwa kwa kweli ni mbaya sana kwenye ngazi ya madiwani kule, umechakachuliwa vibaya mno. Nenda kwenye ubunge hapo umechakachuliwa vibaya mno, na viongozi wamejitenga kabisa kuzungumzia rushwa, kuzungumzia ukosefu wa maadili ya viongozi kwenye mchakato huu wa uchaguzi. It's unfortunate. Ni kitu cha kusikitisha sana. Hujasikia kiongozi wa CCM anakemea na kusema tukiwapata mnafanya mambo ya rushwa tutawashughulikia adabu. Hakuna. Sasa nikasema hii tutaendelea hivi mpaka wakati gani? Kwa hiyo unagundua wapinzani wale wa kweli wamefungwa minyororo, kiongozi wao yuko jela mpaka sasa hivi. Halafu wametengenezwa wapinzani. Na mimi nazungumza politically, wametengenezwa wapinzani. Unajua rafiki zangu fulani wakataka kunilaumu nimewasema watu wa ACT. ACT kuuliza mimi tuna haja ya kuzungumza vyama hivi, ni raia sisi tuna haki ya kuvijadili, lakini kuna vyama ni projects, ni miradi ya makundi fulani fulani. ACT wala sina matatizo kuwasema. Project, kundi mtandao, wamewezesha, wamesaidia, ikaamka pale ACT Wazalendo. Chauma ni project nyingine, ilikuwa inahusu ubwabwa, leo hii inamgombea. Vile vingine anakuja na bajaji, mwingine anasema nikipata urais Mama Samia ataendelea kufanya kazi Ikulu. Mzaha, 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 mzaha. Kama Mama Samia tumegawika, tunaomba kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato halisi ufuatwe. Na nikwambia Mama Samia, mimi naongea na watu kwenye CCM wote hawaungi mkono ambacho kimefanyika. Mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ananiambia tumelikoroga, lakini tunafanyaje polepole, inabidi tuendelee. Nikasema hapana, miongozo ya chama inasema kikao kikikosea chenyewe kinatakiwa kijirekebishe. Shida iko wapi? Kama mliweza kufanya makosa kwenye mkutano mkuu, mbona mlifanya mkutano mkuu wa mtandao? Kwa nini msirekebishe kwenye mkutano mkuu wa mtandao? Inawezekana sana. Though sisi ndio chama cha kwanza ulimwenguni kufanya congress kwenye mtandao. Hakuna chama kingine chochote ulimwenguni kimewahi kufanya congress kwenye mtandao. Lakini si ndio maendeleo tumewahi. Rekebisheni, hawarekebishi. Kwa sababu wamejipanga hawa. Jeuri inatoka wapi? Lakini watu pia wako kimya, wanalia tu kimya kimya hivi, wanalia kimya kimya. Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi. Wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi ili nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao. Umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono. Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi. Tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Usibadilishe hii kwa sababu yako binafsi, ni kuhusu Chama cha Mapinduzi.
Sisi wote ni wanachama, tuna haki ya kusema. Wewe umeshahudumu miaka 10, umehudumu ukiwa makamu wa rais miaka 5, umehudumu kama rais miaka mingine 4 5. Muda wako wa kuhudumu wewe na Rais Magufuli ulikuwa unaishi 2025, unapata wapi amani ya moyo kulazimisha kuendelea? Afu hapo hapo makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oili. Kwa nini unalazimisha? Sasa mimi nitakwambia kitu kinafanya ulazimishe, kwa sababu mimi niko kwenye mifumo, najua wote, hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu, haupo. Na hapa nazungumza na wazee, viongozi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, wapiga kura wenzangu. Nazungumza politically speaking tu, kisiasa tu. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Ni CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na mamlaka imevipanga. Kwa ni CCM inaingia kwenye uchaguzi na yenyewe. Akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu akasema, ana mimi nataka kufanya kongamano, huyu na mtumishi nampenda sana. Nataka kufanya kongamano la kuombea uchaguzi. Nikasema umesema vizuri na Mungu wako. Kuna uchaguzi CCM na ACT hao ni kitu kimoja. CCM na Chauma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa unaomba Mungu uchaguzi gani? Imeeleza kunapokuwa kuna mabishano watu hupiga kura kuondoa ubishi. Sasa mimi nikuulize swali hapa, kuna kupiga kura, mnapiga kura ili nani ashinde? Inasimama CCM yenyewe ndio iko na wale imewatengeneza project zake. Kwa nini tunataka kumfedhesha Mungu katika jambo hili? Kwani tuzungumze kuna uchaguzi wakati kimsingi ni kiini macho, hakuna uchaguzi. Na mimi nawaambia mtu yoyote anaipenda Tanzania ataona hakuna uchaguzi mwaka huu. Kama tutaendelea bila kubadilisha, hakuna uchaguzi. Nini kinatoa jeuri kwa Chama cha Mapinduzi? Shika vizuri. Na haya ninayosema, mtu akibisha, watu kama wana imani na imani, mtu akadanganya, washikishwe Biblia, Quran, waape kwa Mungu wao moja, lakini iwekwe jambo la kitaalamu kuthibitisha ninachokisema. Jeuri hii Mama Samia anayo, ina vitu viwili. Moja, waliomzunguka wanamshauri, wanamwaminisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Mbili, ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo, mimi nikiwa sehemu ya wasanifu, imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza,